Mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Hayawi hayawi bwana, ndiyo yamekuwa kwa siku ya leo. Ni tarehe 12 kabisa, limeweza kujitokeza maeneo ya Mwanza South hapa jijini Mwanza. Nalo lilikuwa ni tukio ambalo lililokuwa likisubiriwa na watu wengi kwamba itakuwa lini na itakuwa kuwaje na siku hiyo itakuwaje. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na ukubwa wa meli hii na tani itazokuwa ikibeba na watu itazokuwa ikibeba, tutakuwa na mtaalamu kidogo ambaye ataweza kutuelezea zaidi imebeba kiasi gani na imechukua gharama ngapi mpaka kufikia hapa.
Isaiah Muthoni Klimo. I have 6 years old. I should welcome everybody at this school, Wunderkind Academy Daycare Center.
Moja kwa moja kabisa nikapata fursa ya kuzungumza na muhusika ambaye aliyekuwa akifanya kazi kwenye MV Mwanza, na tutaweza kushare naye machache kuhusiana na MV Mwanza.
Thank you.
Kama unavyoweza kuona hivi, watu wengi wameweza kujitokeza na kutazama kipi kinachoweza kuendelea. Okay, habari yako mkuu?
Asante sana. Karibu ndugu mwanahabari.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Vitus Mapunda, ni mhandisi kutoka kampuni ya huduma za meli ambayo makao yake makuu ni hapa Mwanza, ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Okay. Unahisi hili tukio mpaka kufika meli ikaweza kutua kwenye maji limechukua kama siku ngapi au miezi mingapi?
Meli hii imetumia muda wa miaka 4 kutokana na kidogo dunia kupata mtikisiko wa ugonjwa wa Uviko 19, ambao ugonjwa huu ulisababisha kuchelewa kwa mizigo kufika hapa kwa sababu meli nyingi zilisimamisha safari zake duniani. Lakini pia tulikuwa na changamoto ya mvua kubwa iliyonyesha mwaka 2019 kuja mwaka 2020, hivyo iliwahi kukwamisha ujenzi. Unaweza kukuta wiki mbili, wiki nzima bila kuwa na kazi kutokana na mvua, na mvua si rafiki katika ujenzi wa meli kwa sababu kuchomelea chuma ni umeme, na umeme na maji unaweza ukapelekea mauaji kwa watendaji wetu.
Wewe kama mfanyakazi wa meli hii, meli imeweza kuchukua gharama ya kiasi gani cha fedha kama mfanyakazi wa hapa?
Meli imejengwa kwa zaidi kidogo ya thamani kwa thamani ya bilioni 90 hivi mpaka kukamilika kwake.
Meli hii ina uwezo wa kubeba watu wangapi?
Meli hii inabeba abiria 1200 ikiwa inaongozwa na watendaji 36. Pia itabeba mizigo tani 400, itabeba magari madogo 20 na kutakuwa na malori matatu ya ujazo wa kati. Kwa hiyo itakuwa na uwezo mkubwa wa kubeba, na uwezo huo unapelekea malori mengi ambayo yangeweza kuwa yako barabarani yatapungua kutokana na meli kuweza kubeba mzigo mkubwa, hivyo kufanya barabara zetu zisiwe na misongamano mikubwa na hatimaye kupunguza uwezekano wa ajali au kupunguza ajali na pia kupunguza gharama za matengenezo ya barabara zetu, kwa sababu kama ni tani 400 zinaondolewa kwenye barabara, tafsiri yake ni kwamba malori makubwa 10 ya kila moja tani 40 yatatoka kwenye barabara na badala yake mzigo ule utapitishwa kwenye maji.
Okay. Labda wewe kwa matarajio yako mheshimiwa, ulitegemea hii meli ingeweza kuzinduliwa kipindi gani?
Hiki ni kipindi sahihi, lakini muda wa kuzinduliwa bado. Je, naamini ulikuwa unamaanisha kushushwa.
Yes.
Kushushwa huu ni muda sahihi, lakini kuzinduliwa bado. Kuzinduliwa inaweza kuwa miezi 7 kuanzia sasa hivi, kwa sababu kuna kazi zitaendelea pale meli ikiwa inaelea, kuna kazi zitaendelea kufanyika, na hii sio hapa kwetu tu Tanzania, ni katika pande zote za dunia. Meli kuna hatua ambayo ujenzi ikifikiwa huwa inatakiwa ishushwe kwenye maji, kisha matengenezo yamaliziwe ikiwa inaelea.
Unahisi kwamba itaanza safari zake wapi na wapi?
Safari zake itakuwa ni kwenda Bukoba na tumaini na nchi jirani. Sasa kwa sababu mimi sitoki katika idara ya masoko, basi naamini wenzetu wa masoko watakuwa wanajua zaidi yani mbali na Bukoba wapi sehemu nyingine itakuwa inakwenda.
Ndugu mheshimiwa, labda neno lako la mwisho ambalo ungewaambia Watanzania na lengo na dhumuni walikuwa wanasubiria kuona meli yao ikifanya kazi, labda ungekuwa na jambo gani la kuambia sasa Watanzania?
Watanzania waitumie meli hii, kutakuwa na manufaa zaidi katika kuokoa gharama za matengenezo ya barabara, kupunguza msongamano wa magari barabarani, na pia ujenzi wa meli utanuliwe kama vile ambavyo ujenzi wa barabara na majengo ulivyoweza kuendelea katika nchi hii.
Kwa watu wenye umri kama wa kwangu miaka 50 na kwenda mbele, wanaweza kaona jinsi gani wahandisi wa ujenzi wa barabara na majengo walivyoweza kuibadilisha nchi hii. Ukitazama miaka 30 iliyopita, barabara za nchi hii hazikuwa kama hizi zilivyo leo. Nyumba za makazi hazikuwa kama zilivyo leo. Kiwango cha maisha ya Tanzania kimekuwa kutokana na kupata makazi bora, barabara za lami bora. Maana yake ni kwamba wahandisi wa barabara na majengo wamefanya kazi kubwa. Basi na wahandisi wa meli na wenyewe hii iwe mwanzo, waendelee na miradi ya namna hii ili kufanya mapinduzi ya viwanda yaweze kusonga mbele.
Hii meli inaweza ikawa ina ukubwa gani kwa meli kubwa hapa Tanzania? Inaweza ikashika nafasi ya ngapi?
Kwa hapa Tanzania, kwa meli hii inaweza, kwa maji ya ndani itakuwa ni ya kwanza. Lakini meli hii inafanana na meli ya MV Mapinduzi 2. MV Mapinduzi 2 ukubwa wake utakuwa unaoana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania kwa ukubwa ya kwanza itakuwa yani bila kujali maji ya ndani au maji gani, yani kwa ujumla maji ya Tanzania, meli iliyowahi kufika ya kwanza ilikuwa MV Mapinduzi 2, inayofuata ni hii. Lakini kwa huku maji ya ndani, basi meli kubwa ya kwanza itakuwa ni hii. Lakini kwa bahari kuu na kwa ujumla wake MV Mapinduzi 2 ndio inaweza kufanana. Upande wa maziwa makuu kuna meli inayofanana ninavyosikia, inaitwa MV Amani kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nayo inaweza ikalingana lingana, lakini hii ni kati ya meli kubwa au meli ya kwanza kwa ukubwa katika eneo la Ziwa Victoria.
Okay, asante. Asante. Okay. Ndugu mtazamaji uliyekuna nitazama hapa kupitia safa hili la Bujepa TV, nami ni Daniel John. Tumeweza kufika Mwanza South kabisa na lengo na dhumuni ni kufahamu zaidi kinachoendelea hapa katika kivuko kilichotengenezwa takribani miaka 4 na leo kimeweza kutuama ndani ya maji. Okay, asante.